Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Yes, mzee wa Autopolo.
Wanakwambia haishi mpaka iishe. Nasema street not street not surrender. Kwao nawaambia Watanzania wote na watangazia umma nikiwa kama rais wa wote Tanzania, tunasema mechi hii haijaisha. Nasema kwamba mechi haijaisha. Gemu tumelianza hapa 2-1, tunakwenda nyumbani kwao kule tukiwa na ari mpya, nguvu mpya, na kiongozi kabisa kikiongozwa na Engineer Hersi na kocha kabisa, kocha la mpira duniani. Tunakwenda nyumbani kwake tukiwa na kumbukumbu ya kufungwa goli 2-1. Kwa hiyo inatakiwa twende tukamuulize Mwarabu goli 2-1 amezipataje? Amezipata kwa uwezo au mvua imemsaidia saidia? Kutokana na kama unavyoona mazingira ya Dar es Salaam kidogo hali ndohofu, ingawa sisi wenyewe mashabiki wanachama kabisa nguli, tukasema kwamba iwe mvua iwe jua, sisi hatuwezi kurudi nyuma, lazima tukapambane hata kwenye maji. Lakini mwisho wa siku Mwarabu naye kautumia ule uwanja kuwa na mimaji maji hivyo hivyo, yani huyu yupo kama Simbilisi. Simbilisi kinyesha mvua tu huaga yeye anakuwa kama kambale. Sasa huyu kambale katuwini sisi, ila sasa tunasema kwamba tunatoka hapa, hakuna kurudi nyuma, tunakwenda nyumbani kwake, tunakwenda tukiwa na kumbukumbu kwamba ametufunga goli 2-1. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi tunakwenda kule kwa nia moja kwenda kubeba ndoo. Mimi najua kwenye mpira wa miguu inawezekana goli 2-1 ni nyingi, lakini kwenye mpira wa miguu sio nyingi, kwa sababu ungekuwa amenifunga goli 2-0 ina maana ningesema mpaka nini kampige 3-0, hii ni shughuli. Lakini 2-1 mi bado yani hakuna.
Mzee wa Utopolo, baadhi ya comments za mashabiki wanakuambia ya kwamba huenda hii ni baada ya Ally Kamwe kumsema vibaya Juma Mgunda, imekuwa kama laana kwa wananchi. Hii vipi?
Unajua Ally Kamwe hachezi, unaona eh? Ally Kamwe hachezi, kwa hiyo anayezagaza maneno hayo sio kweli. Wanaocheza ni wachezaji, na Yanga inaongozwa na Engineer Hersi ikiongozwa na kocha mkuu kabisa profesa wa mpira duniani Profesa Nabi. Kwa Ally Kamwe amezungumza yeye, kwanza yeye sio mchezaji, yeye ni msemaji wa klabu, na ndio maana ukiangalia yupo pale kwa mkataba, unaona eh? Mkataba wake ukiisha bado yupo, ila ukiisha na yeye anaondoka. Kwa hiyo kumsema Mgunda, haya ni maneno kutupiana vijembe, sisi ni watani. Yale maneno anayemsema, je, kamtukana? Kama ni utani wa maneno kawaida kawaida, hata mimi mwenyewe nawapigaga vijembe na waita simbilisi na waita nani, unaona bana, mara wanaitwa madunduka. Kwa huu ni utani ambao upo tangia enzi na enzi Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa yale maneno sio kusema kamsema vibaya, bali ni utani. Kwani hata alipokuwa anasema kwamba watu wananunua msuruali wa Mgunda, anasema jamani, msuruali wa Mgunda huu hapa, kamtukana. Huu ni utani. Unavyoingia kwenye Simba na Yanga, utani lazima uwepo. Kwa hiyo sasa haya maneno yanasema kwamba labda kamsema vibaya, huu ni utani. Kwanza haya leo ile kamsema, je, tungeshinda wangesemaje? Kwa hiyo huu ni utani, utaendelea kuwepo na utaendelea kuwepo. Kwa hiyo matokeo hayo tulioyapata sisi kama wanayanga tunagonga kifua, tunasema kwamba haiishi mpaka ishe, na tunakwenda fainali ya pili. Kama unavyoona michuano hii lazima ifanyike mara mbili. Tumeanza nyumbani, tunatoka nyumbani tunaenda ugenini. Kwa hiyo tunakwenda ugenini tukiwa na kumbukumbu ya kufungwa goli 2-1. Kwa hiyo tunasema tunachukua kauli ya Mwalimu Nyerere, anasema ukiwa kwenye biashara, kwenye kazi au kitu chochote kile, kukata tamaa ni dhambi. Hii not street not surrender, kwamba hakuna kurudi nyuma, lazima tumpelekee Mwarabu moto kule kule nyumbani kwake. Mimi nina imani nikiwa kama rais wa wote Tanzania, dua ziwe kwa wingi, nina imani kabisa dua zikiwa kwa wingi kwa Tanzania na dua zikiwa nyingi kwa upande wa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Yanga Africans, dua zikiwa nyingi, najua tunaenda kutusua mechi. Goli 2-1 jamani, 2-1 sio goli jamani. Mnatakuwa huyu tunakwenda kumdufua 2-0. Mimi najua kabisa kwa mimi nimeshawaona hawa. Yaani hawa wanafungika tena mapema tu jamani. Afrikani ilikuwaje hapa? Tulitoka sare hapa. Tulipokwenda kule, yani tuenda tukamdufua pale pale nyumbani kwake. Hakuna timu ngumu ambayo waga inashindikanika kufungika nyumbani kwake kama Mwarabu, lakini Mwarabu tulipokwenda pale Afrikani tukamdufua pale pale nyumbani kwake.
Sasa kama akapata 2-1, tunashindwaje sisi kupata 2-0 kule? Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, dua ni muhimu. Twende, mama katoa ndege siku Yanga wanaondoka, twende nani pale kwa Mwalimu Nyerere International tukapande pipa lile, alafu twende tukamuulize Afrikeni, kombe hili unalitaka au mimi nalihitaji? Mimi nitakachokwenda kumweleza kwamba kombe hili nalihitaji mimi zaidi. Wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Twendeni kwa wingi, tunasema not street not surrender. Twendeni kwa wingi tukamdufue na imani tutakuja kukutana Mwalimu Nyerere International pale tukiwa na kombe juu. Sisi tunasema kwamba kauli mbiu ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Hakuna kuangalia matokeo ya nyuma, ni kuangalia matokeo yaliyokuwepo mbele, kwamba twende tukachukue kombe ile. Mimi najua kombe hili sasa hivi alokuwa nalo ni Mwarabu ndo anayetuzuia. Kwa hiyo sasa kama huyo anayetuzuia kombe tusibebe, kwa nini tusiende kwa ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya na mapigo ya ajabu? Twende tukampelekee pila palakatakatumba kule kule nyumbani kwake. Yeye aweza na nini, sisi tushindwe na nini? Gonga kifua kama mwana Yanga kwanza, au kusema jeshi mbele. Twende tukampige nyumbani kwake kule. Mimi nimekwambia kapata hapa goli 2-1. Kwa nini tusipate kwao? Yaani huyu Mwarabu ni sawasawa akagonga mzinga wa nyuki. Unavyojua mzinga wa nyuki baba, ukidufua ule mzinga wa nyuki, andaa mbio. Kama una mbio, kinachokukuta ni zahama, ni kudufuliwa tu. Unaona bana. Kwa hiyo hii mechi hatujamaliza, tunasema iishi mpaka iishe, na kuisha kwenyewe kwao huko huko. Twende tukamdufue mbele. Alafu uzuri wa Yanga, hawajaelewa. Yanga inapokuwa hapa nyumbani anaonekana kama mgeni, ila akiwa ugenini anaonekana kama ndo mwenyeji. Yaani ugenini anaonekana ugenini kule anaonekana mwenyeji, mwenyeji huku nyumbani anaonekana mgeni. Kwa hiyo sasa kule nyumbani kwa tunakwenda tukiwa kama wenyeji, sio wageni tena. Yanga inaitwa Dar es Salaam Yanga Afrika, ina maana Afrika hii yote ya kwetu sisi. Sasa twende kule kule kwao, twende tukamuonyeshe kazi, tukamwambie haikuisha, haiishi mpaka iishe. Tunakuja kumaliza game hapa. Baada ya hapo mimi na imani kabisa, na imani kombe hili tunalibeba. Ndoo hii tunaibeba. Dhamira ya msimu huu makombe matatu. Tumelibeba moja, bado mawili. Azam Federation na kombe la CAF. Sasa Mwarabu huyu twendeni tukamuonyeshe, twende tukamnyoe mpaka unyayo nyumbani kwake kule. Twende tukamuuliza ameyapataje haya magoli kwa uwezo wake binafsi au mvua inaonyesha nyesha kasaidiwa subiri kasaidiwa na wale simbilisi ili mradi atufunge. Lakini mimi nasema kwamba haya ni matokeo tu. Kwa hiyo kama Yanga imepambana msimu uliopita ule bila kufungwa, msimu huu tumeshabeba ndoo bado mechi mbili. Sasa bado ndoo ya CAF katufunga 2-0. Twende nyumbani kwake kwa tukampige 2-0 vile vile. Unaona bana, hapa 2-1, kule 2-0 tunaenda kumgonga. Piga kifua kwanza kwamba Yanga bingwa kwa michuano ya CAF.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?